Kwa jina naitwa Gerard.
Gerard nani?
Haya, naitwa Gerard Mganga.
Gerard Mganga ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Dodoma bro.
Lakini sasa hivi uko Dar es Salaam.
Ya, kwa sasa nipo Dar es Salaam naishi Temeke.
Shughuli yako kuu ni nini Dar es Salaam hapa?
Shule yetu si kubwa, ni kuuza shostiki. Wenyewe washazoea kuita lambalamba.
Ama ice cream.
Yeah.
Okay. Sawa. Labda shughuli zako kwa sasa unazifanya sana katika maeneo yapi?
Si mashule yetu kubwa tunafanya tukiwa mashuleni, homestay na mtaani. Yes.
Shughuli zako za ice cream unazoziuza hizo na uwepo wa vitu hivi katika eneo moja la One Stop Jawabu, kwako wewe imekusaidia vipi?
Kusema kweli tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu sasa hivi tunapeta, tunauza. Homestay ningeomba kama ingeendelea hivi hivi, sisi wauza wa machinga dogo dogo sisi tungejenga. Tungejenga kwa sababu homestay kwa siku mtu unauza pisi 500, 600, unapata riziki. Yeah.
Pisi 500 600 na pisi moja shilingi ngapi?
Kwa pisi moja sasa na 10,000. Ya, kwa maana pisi 600 sasa na 60,000. Sasa ukipiga hapo kama Mungu anakusaidia usiku mwezi mzima tushapata vijana vya kununua vijuani na sisi tunaachana na mambo ya nani ya gombana na wenye nyumba.
Na labda shughuli unazoifanya hizi za kuuza ice cream hapa, ulishawahi kuzuiwa kwamba kuambia pengine lazima ulipie gharama fulani ili uingie kuuza ama lazima uwe na jambo fulani ili uingie kuuza?
Kwa hapo, yani kwa leo kwa hapa hamna, ila huwa tunapata usumbufu tukiwa 77, siku ya 77. Ya ndio huwa migambo anatusumbua sana, turuhusu kaa pale ambaye muondokeni kaeni sehemu zingine. Hicho ndo huwa kinatusumbua, lakini kwa hapa hatujasumbuliwa na mtu aina yoyote yule.
Watanzania, Rais Magufuli, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, mkuu wa wilaya ya Temeke DC Godwin Gondwe wanakusikia pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Pengine neno lako ni lipi juu ya uwepo wa jambo hili katika maeneo haya, lakini hata wito wako sasa pengine kwa serikali na taasisi nyingine?
Yaani mimi kwanza niseme hapa, samahani nitaongea kilugha kidogo. Yaani chokutia se chigogo chokutia cheda simusule. Yaani tunafurahia kwa sababu naomba yani Mheshimiwa Rais kama anaweza kunisikia kwa wakati huu. Hii issue kama inaendelea kufanyika hapa tulipo, hapa Temeke, basi sisi wa machinga tunanufaika sana, kwanza wauza maji ya nini wote tunanufaika. Kwa hiyo mimi tu nimpigie upato kidogo mheshimiwa. Chompira jikuli akanyu kwa wakati huu njikanye ya Korea chirongoze miaka 5.
Maanake nini?
Yani maana yake atupige tena kula apite tena miaka 5 atuongoze. Kwanza tunaheshimiana, kubwa mdogo, wote tunaheshimiana.
Kwa jina naitwa Happy Light Lyamuya.
Sawa, labda mama yepi, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mbagala rangi tatu, wilaya ya Temeke.
Ukiwa kama mkazi wa Mbagala, kuna mchakato ama kampeni ya One Stop Jawabu, labda pengine kwa upande wako imewasaidia vipi ama wewe binafsi imekusaidia vipi?
Yaani huu mpango umetusaidia sana. Sababu tulikuwa tuna shida ya barabara, hii barabara inayojengwa. Tunamshukuru Rais kwa sababu kuna hii barabara mwendokasi inayojengwa Mbagala. Lakini kukawa kuna changamoto, kuna sehemu ambayo ilikuwa inaingia magari yanaingia terminal Mbagala. Bahati mbaya ile barabara ikawa imefungwa kitu kama mwezi au mwezi na nusu. Tukawa sisi tunapata shida sana kwenye biashara zetu. Tukawa wateja hawaingii, magari yanaingia tupu ndani, kwa hiyo tukawa sisi biashara zetu zinaenda ndivyo sivyo. Lakini tulivyosikia mkuu wa mkoa anakuja, wakati alikuwa pale Kibonde Maji, mkuu wa wilaya anakuja alivyokuwa pale Kibonde Maji, ikabidi tuende kwake pale. Tukamlilia shida zetu, akatusikiliza, akawatuma watu wake. Kwa kweli tulizunguka naye kama mara tatu. Yeye alikuwa anasema njia ifunguliwe, lakini watu wengine wakawa wanazuia. Lakini tunashukuru siku ya tatu tulipata msaada wake, akawapeleka watu wa TANROADS pale, wakatufungulia ile barabara. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi vizuri, hatuna mtu anayetubugudhi. Na pia kitu kingine tena tunamshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kutoa hivi vitambulisho vya wajasiriamali wadogo. Mimi toka nimepata hiki kitambulisho nina mwaka mmoja kama na nusu. Sijawahi kubugudhiwa sehemu yoyote, nafanya biashara zangu kwa uhuru na sijawahi kukamatwa na mtu yoyote kuhusu mambo ya kodi, sijui mambo ya TRA. Huwa natumia hiki kitambulisho na kinachonisaidia kupata kula yangu mimi na watoto. Kwa hiyo namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru mkuu wa wilaya, namshukuru na Rais Pombe Magufuli ambaye ametoa hivi vitambulisho.
Sawa, maisha ya vitambulisho hivi ambavyo mmepewa na rais ukilinganisha na maisha yaliyopita ambapo hamkuwa na hivi vitambulisho yakoje?
Yaani maisha kabla tujapata hivi vitambulisho ni lazima uwe na leseni. Ukiwa na leseni lazima ukalipe kodi TRA. Sasa mitaji yetu mingine ni midogo. Kwa hiyo ile kwenda kulipa kodi TRA mtu unakuwa Huo uwezo huna. Kwa hiyo unaanza kufanya biashara bila kuwa na kitambulisho cha aina yoyote. Kwa hiyo ilikuwa yani wakati mwingine mnakamatwa, mkisikia TRA wanakuja ule leseni, mnafunga maduka mnakimbia, mnafunga vibanda mnakimbia. Lakini sasa hivi hatukimbii tena. Tunakaa tunafanya biashara zetu na maisha yanaenda.
Kwa jina naitwa Yusra Suleiman, ni mkazi wa wilaya ya Temeke. Cha kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai mpaka kufika hapa. Cha pili, tumpongeze rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli akishirikiana na kamati yake nzima, mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Godwin Gondwe. Mimi ni mwanafunzi wa chuo na pia vile vile najishughulisha na biashara ya stationery.
Jamani waungwana, mliookota kitu chochote kile, tunaombeni mtuletee hapa, kwa sababu wengine wamepoteza mabasha yao, mkoba, mna kadi ya kila kitu humo.
Kwa hiyo kutokea kwa fursa kama hii pia tunaishukuru sana serikali yetu, kwani tunajiingizia kipato cha kila siku.
Tunaomba kama mtu ameokota.
Pia tunamshukuru Mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli, rais wetu wa Tanzania, na pia tuna imani kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo mitano tena atapita kuanzia yeye na jopo lake lote kwa ujumla.
Naitwa Nuru Mshamu Mkuli, mkazi wa Mbagala na mfanyabiashara wa mamalishe Mbagala Terminal.
Kuna kampeni ya One Stop Jawabu ama mchakato wa One Stop Jawabu. Binafsi ni miongoni mwa watu waliofika katika eneo hili la viwanja vya Mwembe Yanga hapa Temeke. Kwako mchakato huu umekusaidiaje?
Mchakato huu nashukuru umenisaidia kujua mambo mengi. La kwanza tulikuwa na tatizo ndio hilo la barabara ambalo wamezungumzia mwenzangu, limetatuliwa. Pili, wakati tunafuatilia hili tukapata fumbuzi lingine. Sisi tulikuwa tunaishi tu, tuna kikundi lakini hatujakisajili. Kuna mikopo ya serikali ambayo sisi hatuitambui ilikuwa inaanzia wapi na malizikia wapi. Lakini tunamshukuru mkuu wa wilaya alitufumbua macho, akatupeleka kwa watu ambao wahusika hao, na hilo swala wametutekelezea na tunashukuru. Tuna katiba kama hii leo tumekuja kuimalizia hapa Mwembe Yanga, tumeipata katiba yetu ambayo tushailipia na ishasajiliwa, na tupo kwenye mpango wa kupata mkopo wa serikali wa wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo. Na kuhusu kitambulisho mimi sina, lakini nipo kwenye mchakato wa kukitafuta. Lakini licha ya hivyo nafanya biashara kwa kipindi hiki toka Mheshimiwa Magufuli aingie madarakani, sijawahi kubuguziwa kwa kweli. Sijawahi kubuguziwa na mtu wa aina yoyote. Nafanya biashara masaa 24.